Na mtazamaji, wakati huo naibu rais William Ruto na wandani wake wamesema kwamba hawatokubali kushurutishwa kuachana na mipango ya kuwainua kimaisha walalahoi katika jamii wala hawatokubali kuhusishwa na siasa za kikabila.
Na Ruto na wandani wake wamekashifu wanaosisitiza marekebisho ya kikatiba wakisema ni ubinafsi. Baadhi ya viongozi pia wamepuuzilia mbali wito kwa Ruto kujiuzulu kutoka serikalini.
Na hiyo ndio siasa ambayo tunataka kucheza katika taifa letu la Kenya. The politics of unity. We can compete, but we must not necessarily be enemies. We can compete and remain as friends. Na ndio sababu mimi nimekuja hapa na leo tunazamisha mambo ya kitendawili pande hii.
Sijawahi kuona rais ambaye anaondoka mamlakani lakini hataki kupatia ushukani mtu kutoka chama chake. I have never seen it.
Hao hao ndio wanaona ati hustler hawezi kuongoza Kenya. Mkisikia Sonko ni hustler, mnashindwa kufuata katiba ya nchi na mnatuambia mnatuletea BBI. First implement the current constitution before you think about changing the constitution.
As hustlers, we are asking that please tushikane pamoja. Imebaki miezi 18, turudishe nchi yetu irudi kwa heshima, ikuje nchi ya rule of law.
We are here today in these numbers to assure you, the Deputy President, that come what may, we will stand with you.